Uchumi huu unaozungumzwa kukua, kuna watu wengine wanaona raha tukisema uchumi wetu uko chini, lakini kinachotupa bahati ni kwamba wengine nje ya kwetu hapa wakisema ndo wanaaminika zaidi. Akisema Mkumbo kuwa uchumi umekua, atatokea mtu mwingine atafanya utani, ila akisema Benki ya Dunia anasema ah, okay, kumbe ni kweli. Sasa nataka niwape mfano mdogo. Uchumi unavyokuwa mkubwa na ninyi mkafanya biashara, nishati ya umeme inahitajika wakati wote, na kihitajika hatuwezi kuizuia, lazima iendelee. Ndio maana serikali imewekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Nataka niwaambieni kwamba pamoja na kwamba tumeshawasha mitambo 6 sasa hivi, bado mitatu, bado mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa sana. Mahitaji ya juu ya umeme mwezi wa 8 mwaka wa jana yalikuwa megawati 1470 peke yake, 410 peke yake. Leo tunazungumza mahitaji ya juu ya umeme kwenye nchi yetu ni megawati 1888. Ongezeko hilo halikuja kwa bahati mbaya, limekuja kwa sababu viwanda vingi vimejengwa, uchumi unachangamka na balance sheet ya umeme ilivyo na mgawanyo wake. Ukikuta mahali popote wananchi wa kazi, yani residential, wanatumia umeme mwingi kuliko viwanda, ujue hiyo nchi bado ina struggle kwenye uchumi. Ratio inayotakiwa kuwepo ni kwamba viwanda vinatakiwa kuchukua kiasi kikubwa, halafu wananchi wa kawaida wachukue kiasi kidogo. Ndio maana utakuta nchi zilizoendelea utakuta 70% ya umeme wake wote uko kwenye viwanda na 30% peke yake iko kwa wananchi. Sisi hapa leo tuna bahati kwamba tumeanza kukua kwenda kwenye hiyo speed. Leo tofauti ya viwanda na wananchi kiumeme, wananchi wanatumia 52% na viwanda vinatumia 48%. Ndugu Rais, ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba mahitaji ya umeme kuongezeka ni moja ya kiashiria cha moja kwa moja kuwa mnafanya biashara na ukuaji wa uchumi kwenye nchi yetu unaendelea vizuri. Na kwa sababu hiyo nimekuja hapa pamoja na kufungua mkutano wenu, nimekuja kuwapa habari hii kwamba serikali yenu wakati wote itawasikiliza, haitaishia tu kuwasikiliza, itafanyia kazi mambo yenu, na muelewe kuwa changamoto haziwezi kuisha mara moja. Changamoto moja ikiisha inatokea nyingine.